Akizungumza katika mkutano na vyombo vya habari katika ukumbi wa Pius Msekwa bungeni mjini Dodoma kuhusiana na mtafaruku uliotokea bungeni, kiongozi huyo wa kambi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman Mbowe amesema hawatashiriki katika mjadala huo kwa kile walichodai kuwa Chama cha Mapinduzi CCM kina ajenda ya siri na kushiriki kwao hawatakuwa wanawatendea haki wa Tanzania.
Hatutashiriki leo, hatutashiriki kesho, hatutalisusa bunge wala hatulisusi bunge, ila tunasusa mswada huu. Hatutashiriki kupitisha kwa sababu tunajua na tuna taarifa za ndani wameshakubaliana kuupitisha kwa gharama yoyote. Na ndio sababu leo kama alivyozungumza Mheshimiwa Lissu na viongozi wenzangu, wamelidhalilisha bunge na wabunge wa upinzani na kutumia nguvu kubwa sana na kulinajisi bunge kwa sababu moja tu, kutekeleza matakwa yao ambayo wameshayafanyia maamuzi.
Sisi sio tutakao ifanya Tanzania isitawalike, isipokuwa Chama cha Mapinduzi ndio wanataka kuifanya Tanzania isitawalike. Serikali itumie nafasi yake na Mheshimiwa Rais atumie nafasi yake aliyopewa kama amiri jeshi mkuu. Chama cha Mapinduzi kisimburuze kuwa juu ya serikali, kwa sababu sasa hivi inaonekana kwamba CCM ndio inakuwa alfa na omega kwa Watanzania. Hapana.
Akizungumzia juu ya kile kinachoonekana kwa sasa kuwa ni uhusiano mwema baina ya Chama cha Wananchi CUF na Chadema, mbunge wa Mkanyageni kupitia Chama cha Wananchi CUF Mheshimiwa Habibu Mnyaa amesema siasa haina adui wala rafiki wa kudumu, na hivyo wameungana na Chadema katika kutetea haki, usawa na maslahi ya wananchi wa Zanzibar na wale wa Tanzania bara.